Moja kati ya kitu ambacho kimetupa surprise ni kutoka kwa Rais Museveni wa Uganda, ambaye amefafanua kuwa yeye ni mtu wa familia na hivyo ana hisia za mapenzi kama wanadamu wengine. Yeye na mkewe Bi Janet Museveni waliadhimisha miaka 50 ya kuwa wanandoa katika hafla ya kupendeza, huku wakitumia muda huo kuwashauri vijana juu ya siri ya ufanisi wa ndoa yao, kitu ambacho kimekuwa kimeleta hajabu na surprise kwa watu. Tumezoea viongozi kuto kushare jambo kama hili, hususan la mapenzi mbele ya hadhira, lakini Museveni imekuwa tofauti. Museveni na Mama Janet walifunga ndoa katika kanisa la Ham Green, Uingereza tarehe 24 Agosti 1973. Walikula kiapo cha ndoa kwa mara ya kwanza katika kanisa la Kiemeit la Uganda, wilaya ya Ntungamo, katika hafla iliyoongozwa na askofu mkuu wa kanisa la Uganda Dr. Stephen Kaziimba Mugalu. Wawili hao wametaja sherehe ya maadhimisho ya miaka 50 ya harusi yao ilikuwa zawadi kutoka kwa Mungu na kuwa bila wema wa Mola hadithi yao isingekuwapo. Pengine unatamani ni kiongozi gani naye confess swala kama hili mbele ya hadhira, kwa sababu tumezoea ni watu maarufu tu, wasanii peke yao, tukiona mapenzi, tukiona wanatuonyesha mambo ya mahusiano, lakini hii imetokea tofauti sana kwa Yoweri Museveni wa pale Uganda. Kiongozi huyu wa nchi yeye ameongelea vizuri, na katika siku ya maadhimisho yao wakawa wanatoa ushauri kuhusu ndoa. Ni kitu cha ajabu sana, lakini unaweza ukadondosha comment yako, unatamani kitu gani ama unatamani kiongozi gani, hususan ni hapa Afrika sana imekuwa ni mara chache sana kuona viongozi wana confess kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Pengine unatamani kiongozi gani a confess swala la mapenzi kwa mke wake hadharani kama ilivyotokea kwa Museveni. Mimi ni Latifa Leonardo, Tifa TK. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka. Habari moto moto kama hizi unazipata hapa na sio sehemu nyingine. Lakini pia sio dhambi kusubscribe channel yetu at VOT Media. Utakuwa umetisha pale kinoma noma, utakuwa umefanya jambo la maana zaidi. Producer behind the back ambaye ameproduce mkeka huu ni MD6 Mtakatifu. Shout out kwake ambaye ameweka mikono kwenye habari kama hii. Asante sana.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.